Haleluya. Bado hujanielewa. Wakati mwingine Mungu anapohitaji akufikishe mahala fulani, kuna vitu anaviona maishani mwako havijakaa sawa, ila wewe huwezi kujiona. Kuna uwezekano mkubwa bado kuna hali ya kiburi ndani yako, ila huwezi kuona. Kuna hali ya ubinafsi bado ndani yako, ila huwezi kujiona. Mungu anasema sijabadilisha mpango wangu wa kumfikisha pale juu, ila nitatumia maumivu kumtakasa ili aweze kufaa. Pastor, bado mimi sijakuelewa hapo, maumivu ya namna gani? Wewe si ujiulize, ni kosa la ubakaji na umembaka mke wa mwanajeshi. Unatarajia nini hapo? Tena sio mwanajeshi wa kawaida, alikuwa ni mkuu wa majeshi. Sasa unauona mkono wa Mungu wapi hapa? Angalia mkono wa Mungu jinsi ulivyo. Kosa la Yusufu ilikuwa kuuawa. Si ndio hivyo jamani? Straight ilikuwa ni kifo. Lakini Mungu anaingilia kati pap. Asema hapana. Ni hisia zangu, sijasoma popote. Hizi ni hisia zangu. Potifa alijua ya kwamba nyumba yake ilibarikiwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo hata kama kuna kosa amefanya ambalo kikweli hakufanya, anachukua ule utu kwamba hata kama huyu jamaa amenikosea, lakini mbona tangu akanyage kwangu ng'ombe wanazaa mapacha. Huyu msimuue, mfunge. Hey, mtoto wa Mungu nisikilize hapa. Haijalishi mahali ulipo, usimwache Yesu hata kama umeshuka.